Sasa kitu kimoja nikwambie ambacho cha msingi tu.
Mm.
Watu wanalalamika.
Eh, malalamiko.
Wanalalamika, nasema kuna maamuzi yakifanyika yanafanyika ya kitimu, ya kimanagement, na kuna maamuzi yanafanyika ya kifamilia.
Mm. Eh. Hey.
Yaani kumbe kuna kikao kwanza cha familia wanakaa.
Familia.
Familia.
Ah.
Familia ndio inaamua. Ikishaamua kuna mtu wao anampigia simu. Fanya maamuzi haya.
Ah. Du.
Yaani sio kwamba labda ukiona hizi taarifa kwa umma, hizi taarifa kwa umma unaziona hizi za vilabu vyetu.
Mm.
Kumbe kuna upande haikai kama management. Unajua kuna management wanakaa, inashauriana.
Eh, ndio.
Unaonaje mwenendo wa timu wetu? Hatuuelewi. Nini tatizo? Sijui. Alafu kumbe kuna upande kwanza wanaanza kukaa familia.
Ah. Kwa hiyo wanaweza wakakutana hata nyumbani.
Familia tu wanaanza kukaa. Alafu familia sio ina mtu wao.
Mm.
Pengine anaweza akamwita na huyo mtu wao akamshirikisha.
Ambaye anakuwa mjumbe.
Kuya nyumbani, akafika mpaka nyumbani pale. Wakaambia sisi tunavyoona hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu tunapatikana ile nilisema. Kumbuka kuna ile nilisema. Nilisema. Sio bwana, nipatikana baada hapo naambiwa haya siku ya pili ule sasa ule mawili anaweza kainua simu pale akampigia mtu mwenye kuchapisha lile bango.
Mm.
Kesho saa 4 lipandishe likapandishwa. Sasa watu wanalalamika timu imekuwa familia au timu imekuwa ule mwenendo.
Ah, sasa. Oh.
Unajua kuna slogan, kuna ile slogan yetu yenyewe inaitwa ile afu malizia.
Mm. Ndio, ndio.
Mmoja.
Moja.
Wewe sasa nyinyi msigombanisha na watu nyinyi. Nyinyi vipi nyinyi bwana?
Sasa mmoja.
Wewe kichwa nchanganya kitu kimoja hapo.
Ndio.
Familia vipi? Yaani kwani wamiliki, wewe unatuchanganya na timu za, yaani unatuvuruga kodi zako, wanataka kutuvuruga tu.
Wewe huwezi kuelewa.
Kwani kuna familia pale?
Hivi mpaka sasa hivi bado hujafika tu kama kuna familia.
Kuna familia?
Wewe.
Mi najua.
Eh.
Hivi
Kama unajua afu unanyamaza mara
Ah.
nakwambia familia ndio, yani familia ndio ina power. Uangalie matukio muhimu yote unayoona. Matukio ya kigiant yale.
Mm. Kwa pale pale kwa wajumbe pale kuna familia.
Familia ndio,
Kwa wajumbe pale kuna familia.
Yaani hao familia hao ndio wana cabinet yao.
Mm.
Unaona bwana, ambao wameweka mbele familia.
Da.
Kwa kuna maamuzi mengine ya familia ndio wanasema. Mfano sasa kuna moja hiyo iliamuliwa na mtoto wa familia.
Do.
Alijua alisemaje? Alipiga simu alisema nataka leo nimuone Nasri akicheza.
Ah, ah.
Nataka nimuone.
Mtoto. Na kweli akaonekana.
Mtoto wa familia. Kaonekana.
Du.
Lakini bahati mbaya ilivyoonekana sasa kaonekana vibaya.
Ah ah.
Maana sasa tena ulipigwa mchomo mdogo mdogo.
Kamwangusha mwanafamilia.
Ukampenya mwakapani, akamwangusha mwanafamilia. Sio kapigwa mabomu hapa.
Yeah.
Kwa sasa ndo watu sasa wale watu kindakindaki ambao wapo ndani kabisa. Nakupa hizi. Mimi sipendagi kuropoka, naogopa. Wala ndani ndo nasema kuna maamuzi yanafanywa ya kifamilia.
Kwa labda turudi hapo kwenye familia. Kawa watu wangapi?
Unajua familia ikisema sasa akawa daddy.
Ndio nasema hii familia inayokutana wako kama wangapi?
Daddy and son. Nataka daddy and son wawili tu.
Ndani ya kisani nimeipenda.
Au daddy and son daughter watatu.
Ah.
Akaongezeka. Yes.
Ah.
Wako watatu, afu akamtuma mwakilishi wao. Sio na mwakilishi. Unajua ikiwa hizi akatuma mwakilishi.
Ai, bwana, hii ndio familia.
Mwakilishi sasa utapinga vipi mwakilishi? Ndio ushaambiwa daddy said.
Eh.
Yes. Hiyo daddy said kaka. Daddy said. Afu upinge. Nne kamili tu. Sasa unakuta sasa wale management sasa.
Eh.
Wengine wamelala.
Usingizi.
Anamka asubuhi naye kama sisi tu taarifa.
Hawajui imetokea wapi.
Mbona? Basi. Bwana mimi bwana ni watu ndio mwende na kimataifa bwana.